Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Encounter with God. Naomba wa keyboard wasitoke. Kukutana na Mungu. Ninajua umekuja hujaja kutembea. Najua umekuja kuna jambo limekuleta. Kuna kusudi kwa nini umekuja hapa. Sio kwa sababu Pastor Apostle Mnemwa alikushawishi kuwepo, ila ni kwa sababu ya divine plan, ni mpango wa kimungu uweko hapa jioni ya leo na usiwe sehemu nyingine. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu ni mpango wa Mungu wewe uweko hapa, ni lazima wewe na mpango wa Mungu vikutane. Mungu amekusudia akutane na wewe, ni lazima itoke pia ndani yako wewe kukutana na Mungu. Lazima uwe na shauku ya wewe kukutana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahala popote ambapo Mungu amejidhihirisha, kuna vitu viwili, kuna encounter za kimungu za aina mbili. Mungu anaweza kujidhihirisha katikati yetu kama kusanyiko, kama ambavyo amekuwa akifanya mara kadha wa kadha. Lakini Mungu pia anaweza kujidhihirisha binafsi binafsi. Lakini hata anapojidhihirisha katikati yetu, Mungu anakuwa ana kusudi binafsi na mtu fulani. Haleluya. Unajua Mungu sio wa ujumla. Mungu sio wa ujumla. Mungu sio wa familia. Haleluya. Mungu ni wa mtu binafsi binafsi. Na anapojifunua anajifunua binafsi kwa mtu kwa kusudi maalum. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kuondoka duniani, atakaporudi haji kijumla, anakuja kwa mtu specific. Walikuwa wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Haiji kwa, yani kama mmelala ina maana ni mume na mke, si ndio? Mmoja anaondoka mwingine ana sasa kwa maana haiji kwa sababu baba yangu mimi ameokoka ni vizuri sana nitaondoka naye. Hapana, anaondoka na yule tu aliyekuwa naye, mwenye muhuri ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata katika kukutana wingu linaweza likaanguka hapa, lakini Mungu anapodili na mmoja, Mungu anadili na mmoja mmoja. Haleluya. Ndio maana nyakati nyingi walikuwepo, uwepo wa Mungu uliposhuka ni wachache sana waligundua ya kwamba hapa natakiwa kutapu. Na ndio maana kwenye ibada moja unaweza kugundua wengine anagaragara, mwingine anamshangaa anayegaragara. Unaweza ukashangaa mwingine anacheza sana na mwingine anamshangaa yule anayecheza. Haleluya. Kwa sababu Mungu si wa kiujumla. Mungu ni wa mtu mmoja mmoja. Na Mungu anatamani kujifunua kwetu kuliko ambavyo sisi tunatamani ajifunue kwetu. Sijui umenielewa? Mungu anatamani mno ajifunue kwetu na akutane na maisha yetu kuliko sisi tunavyotamani yeye ajifunue katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na anapojifunua maisha huwa hayabaki kama yalivyo. Na leo yuko tayari kujifunua. Are you ready? Je, wewe uko tayari? Maulize jirani yako, uko tayari? Mungu yuko tayari. Hivi unajua kwamba Mungu yuko mahali popote? Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi wanasema ni omnipresent God. He is everywhere. Yuko kila sehemu. Yaani kila sehemu, hata msikitini kwa taarifa yako Mungu yupo. Haleluya. Umeielewa hiyo eh? Yupo. Ila mazingira ya kujifunua uwepo wake ndio yanatofautiana. Lazima yawepo mazingira ambayo yatamsababisha Mungu aweze kujifunua katikati yenu. Kwa hiyo kule ni kwamba yupo akiangalia kila kitu, ila hawezi kujifunua kwa sababu hakuna mazingira ya kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa yupo. Ni lazima mimi moyoni mwangu, kuanzia ndani yangu, nijenge shauku ya kutaka Mungu ajifunue, na ndipo anapojifunua. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako, inaanza na wewe.
Sasa hiyo umemwambia, mwambie kwamba inaanza na mimi. Kwa hiyo usilalamike kwamba hapa hakuna uwepo. Hapana, wewe tengeneza mazingira ya Mungu kujifunua. Kwa hiyo, kwa sababu inaanza na wewe. Biblia inasema kwenye Yeremia 29:13, mkinitafuta kwa bidii, mkinitafuta kwa moyo wote, kwa mioyo yote, mtanipata. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko ili apatikane. Kwa hiyo nini kinachotakiwa ni mimi kuweka nia ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo kama umeanza kuitengeneza shauku, unasema hapana, sitakubali. Jioni ya leo lazima iwe ni jioni yangu ya mabadiliko. Iwe jioni yangu ya kufanywa upya. Iwe ni jioni yangu ya kumwona Mungu kwa sura nyingine. Iwe ni jioni yangu kama vile ambavyo Mungu alienda akajitambulisha kwa Musa, akasema mimi niko ambaye niko. Iwe ni jioni ambayo Mungu anajitambulisha kwa upya katika maisha yangu. Inategemea una kiu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Yohana 7, sura ya 7 kuanzia mstari wa 37. Yesu anawaambia, anasema yeyote aliye na kiu aje kwangu anywe. Haleluya. Una kiu kiasi gani? Je, kiu yako ni ya kuku au kiu yako ni ya ng'ombe? Inategemea una kiu kiasi gani, una njaa na Mungu kiasi gani. Kiwango kile kile ulicho na kiu nacho ndicho utakachonyweshwa. Huwezi kunywa maji zaidi ya kiwango cha kiu ulicho nacho. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Huwezi kushibishwa mema na uweza wa Mungu zaidi ya ile tamanio la moyo wako. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeyote aliye na kiu aje kwangu anywe. Maana yake hivi, maji ninayo, siji kukunywesha. You come. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hayupo kwa ajili ya kuja kukufanyia. Bwana anao tayari. Anasema njoo unywe. It is available. It is up to you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi kwenye Biblia inasema hivi, nayajua mawazo kwenye Yeremia 29, nayajua mawazo ninayokuwazia wewe, sio ya mabaya, ni ya mema, kukupa mwisho wenye mawazo. Je, wewe unayajua ya mawazo alionayo kwa ajili yako? Haji kukwambia mawazo yako, ni wewe kwenda kuyatafuta. How thirsty and hungry are you for God? Hello? Hello? Bwana asifiwe. Una kiu na njaa kiwango gani kumjua Mungu? Haleluya. Mstari wa 28 tunasoma habari ya mama mmoja ambaye huyu mama, utaisoma, huyu mama alikuwa ana shida na a very serious problem. Alikuwa ana shida ya kutokwa damu miaka 12. Fikiria, miaka 12 anatoka damu. Kwa taratibu za Kiyahudi ni mwanamke alikuwa anastahili kutengwa, haruhusiwi kuchangamana na watu wengine. Biblia inasema ni mwanamke aliyekuwa ametumia kila alicho nacho kwa ajili ya tatizo alilokuwa nalo ili kupata jawabu la shida yake, hakupata. Biblia inasema hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana asifiwe sana.
Kwa kadri alivyokuwa anajitahidi kusovu tatizo lake, ndivyo hali ya tatizo lake lilivyozidi kuwa baya. Siku moja Yesu akiwa anaenda na shughuli zake, akiwa ng'ambo fulani, akaja mzee mmoja mkuu wa sinagogi, akamwambia, akaanguka miguuni pa Yesu, akamwambia Yesu, naomba uende ukamponye binti yangu kwa sababu anakufa. Yuko katika hali ya kufa, naomba twende ukamponye. Ninamwona huyu mwanamke akaelewa kwamba aisee, nina mtu ambaye anaweza, kama anaweza kwenda kumponya binti ambaye ana tatizo, anaumwa kiasi cha kufa, vipi kuhusu hali yangu? Yesu akiwa anaelekea nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi Jairo, yule mwanamke akapenya katikati ya ule msongamano wa watu, akasema, nikisema watu watanifukuza kwa sababu wanajua tatizo langu, sitakiwi kuchangamana, mimi tayari ni najisi kwa mujibu wa taratibu na mila na desturi. Akasema siwezi. Hii issue, Biblia kwa Kiingereza inasema a woman with the issue of blood. An issue of blood. How many issues do you have? Wote hapa tuna issue. Ila umeichoka kiasi gani na unataka Mungu aingilie kati kiasi gani, hapo ndio tunatofautiana. Unaweza ukatamani na unaweza ukawa unajua kabisa Mungu anaponya magonjwa na unamwamini Mungu sana katika kuponya magonjwa, lakini unawezekana usimwamini Mungu sana kuhusiana na uchumi wako. Unaona kama vile hawezi, hii ya uchumi hii haiko sana. Yesu yupo tukaja kutuchukua kwenda mbinguni. Si ungekuwa unakufa alafu unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Issue ya uchumi ni very serious na tunamhitaji Mungu kwenye hilo. Haleluya. Huyu mama akapenya katikati ya kusanyiko, akasema moyoni mwake kwamba kumwambia Yesu nina issue hii siwezi, hawa Wayahudi wataniua. Kwa hiyo nitakachokifanya hata kumsogelea kumshika sitafanya. Yule mama Biblia inasema akasema moyoni mwake, nikigusa vazi lake tu ninaamini nimepona. Iangalie hiyo imani na hiyo shauku aliyokuwa nayo moyoni mwake ya Mungu kukutana naye. Fikiria, Yesu ana safari nyingine. Yeye anajua siwezi kumsimamisha, lakini kwa kweli naweza nikapenya penya, at least nikashika vazi. Na kumbuka jamii ya Kiyahudi wanawake na wanaume walikuwa hawachangamani. Wanawake wana utaratibu wao wa kuishi na kusimama tofauti na. Kwa hiyo fikiria hiyo shauku aliyokuwa nayo, akasema sijali, I don't care. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipogusa vazi, Biblia inasema hivi, mara akatambua ya kuwa msiba wake umemwondoka, chemchemi ya damu imekauka. Na Yesu akajua. Biblia inasema hivi, Yesu akagundua, akaona kwamba nguvu zimemtoka. Yesu akasema, nani amenigusa? Mwanamke akasema, Mungu wangu, nimelizua la kulizua. Yesu akasema, nani amenigusa? Kwa sababu kuna nguvu zimenitoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakamwambia, Petro akamwambia, mzee, wewe vipi? Watu wanakusonga namna hii, alafu useme nani amekugusa? Does it make sense? Akasema no, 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 no. Kuna mguso wa tofauti. Kuna mguso ambao nimeguswa, nimeona kuna mtu ameconnect na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia kabisa, ukiizima ile taa, unit zinapungua. Mwendo wa unit zinapungua. Kwa kadri unavyopunguza matumizi ya umeme, ndivyo unavyohifadhi umeme mwingi. Yesu akagundua kuna unit kwenye luku imepungua, kuna mtu ameconnect.
Haleluya. Kuna mtu amejiconnect tayari. Ninahisi kuna power imeondoka ndani yangu, imeenda, imefanya kazi. Nani amenigusa? Who has connected? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Are you ready to connect usiku wa leo? Are you ready to connect usiku wa leo? Uko tayari kujiunganisha na nguvu? Hakuna namna, hakuna namna utapiga kinanda kama hakijakonektiwa kwenye umeme. Ili kitoe sauti lazima kiunganishwe na source. Haleluya. Atakuwa anajifurahisha. Lakini ukikiconnect pale ukawasha, uwe na uhakika umeme unalika. Na umeme ukilika isivyo kawaida kwenye nyumba, tunasema hebu fundi njoo uangalie kama kuna sehemu kuna leakage. Si ndio? Fundi anakuja anaangalia anakuambia hapana mama, ni vyombo vyako tu vimezidi humu ndani. Haleluya. Mama akagundua kwamba hapa lazima nikigusa nimepona. Hiyo shauku ndio ambayo Mungu anaitamani. Ili mama angeendelea kuwa na ugonjwa wake kama asingefanya hayo maamuzi. Haleluya. Mama angeendelea kuwa vile vile kama asingefanya maamuzi ya kusema no, enough is enough. Wanipige, waniue, wafanye waniseme watakavyosema, ninachotaka ni kupona. Biblia inasema hivi, a woman with the issue of blood. Issues ngapi tunazo? Umeichoka hiyo issue kwa kiwango gani? Connect. Mwambie jirani yako, connect. Bwana asifiwe sana. Namalizia na mtu mmoja, Marko 10:46. Namalizia na issue ya mtu mmoja, mwana wa Timayo, anaitwa Bartimayo. Anaitwa Bartimayo. Bartimayo na yeye Biblia inasema walikuwa Yeriko. Yesu alikuwa anapita Yeriko. Bartimayo akasikia. Huyu jamaa alikuwa ni kipofu, haoni. Hali aliyokuwa nayo, watu wanampa hela sawa, lakini akasema no, hali nilionayo inahitaji nguvu fulani niweze kutoka. Bartimayo akasikia Yesu anapita. Na inawezekana Bartimayo alishasikia namna ambavyo Yesu anafanya na kuponya. Sasa aliposikia kwamba anapita, akasema no, leo ni siku yangu. Piga ua, leo ni siku yangu. Naomba nisome hapa, namalizia hapo. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, mpaka jina yani unajua kuna maisha fulani una tabia fulani au maisha fulani unayaishi kiasi kwamba yale maisha yanaambatana na jina lako. Yaani ukisikia John, sasa, John, si yule mwongo mwongo hivi eh? Yaani ushakupigisha na umeelewa eh? Wakipiga yani kama ni dereva bajaji wakipiga asa namtafuta Matayo. Sasa, Matayo yule dereva bajaji eh? Umeelewa eh? Ehe, yani kuna katabia fulani unayekaishi nako kiasi kwamba watu wakitaka kukuidentify wanakuidentify nacho. Kuna namna ambayo ukiitwa sasa, si yule tapeli yule. Umeona eh? Yule tapeli. Yule jamaa mwenye fix sana, yani fix mno. Umeelewa? Kwa hiyo huyu jamaa wakamuidentify wakasema, yule muombaji kipofu. Yaani hajatosha tu kumwambia Bartimayo, ila anataka umuelewe zaidi kwamba ni yule muombaji, sio tu muombaji ila ni kipofu. Na kipindi kile walikuwa wana mavazi ambayo yanamuidentify kwamba huyu anahitaji msaada. Umeona siku hizi kuna watu wakitaka msaada wanakuja na barua inatoka kwa mtendaji au serikali za mitaa, inasema naomba umsaidie. Kwa hiyo kulikuwa kuna mavazi wanayo watu wanaohitaji wa kusaidiwa kama Bartimayo. Wakasema Bartimayo yule kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, ndio sehemu zao za kukaa ili aweze kuomba. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Wengi watakushangaa wakati umeamua kumtafuta Mungu. Wengi watakukemea, labda sio kwa sauti, lakini kwa maneno yao mioyoni watasema huyu naye amezidi, huyu ni kimbelembele, anajiona yeye ni wa kiroho, anajiona yeye ndio yeye. Watakupa kila aina. Maneno yao ni kana kwamba wanakukemea usiendelee na jitihada zako za kumtafuta Mungu. Maneno yao yanakukatisha tamaa na yanaweza yakatoka kwa mtu wa karibu kupita maelezo. Ukatamani kufanya jambo likatoka kwa mtu ambaye ulitegemea huyu mtu atanipa neno la kunisapoti, lakini ukasema ulishagaonaga nani anafanya hiyo? Hiyo mitandao ya kijamii ulishaona nani anapata hela? Hebu niambie. Yaani wewe umesema, umetoka na excitement, umetengeneza ka posta, umeenda umeambia, unaona, yani nataka nifanye hiki, nataka niweke hiki hapa. Kwanza kuna kicheko fulani huwa kinatoka cha dharau ambacho unatamani, yani unatamani ardhi kidogo ipasuke. Ai, kweli dunia hii acha tu. Na wewe yani unaanza kujiona kama umejisaidia au umefanya, yani huelewi. Haleluya. Lakini hao wapo, sema wapo. Wapo. Anakupiga neno la kukatisha tamaa, unalitafakari asubuhi, mchana na jioni. Lakini mwambie heri na hao wapo. Kwa sababu ni muda mfupi ujao hao hao watakupigia makofi. Ni muda mfupi ambao hao hao watanunua bidhaa yako. Hao hao wanaosema huwezi, hao hao wanaosema hutafika mbali, ndio hao hao watakuwa wa kwanza kuambia shilingi ngapi. Usiwafukuze, usiwakasirikie, usiwanunie, kwa sababu ndio wateja wako. Lakini ndio hao hao ambao watauona wema wa Mungu ukitendeka katika maisha yako. Na ndio hao hao watakuwa sehemu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Wakamwambia, nyamaza, unamsumbua bwana mkubwa. Bwana mkubwa yuko busy, ana mambo ya maana ya kufanya. Katika watu unafikiri yani anaweza kusimama, yani Yesu kabisa na mwendo wake anaweza kusimama ili akusikilize wewe? Is it possible? Wakamwambia haiwezekani, nyamaza. Nyamaza. Lakini Bartimayo naipenda ile shauku yake, akasema no, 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 no. I'm very tired na mazingira nilionayo. Siwezi kuendelea kunyamaza. As long as nimeanza kuita, nitaita mpaka Yesu asikie. Haleluya. Ukianza kupiga, hakikisha umepiga mpaka imetokea. Ni afadhali usianze kuliko uanze uishie njiani. Ukianza hakikisha umeanza mpaka imetokea. Usianze biashara ya maandazi leo, umepiga hatua tatu umeacha. Kwa sababu Amezungumza vizuri sana sana Pastor Rof. Unapoanza kwenye awareness, usidhani kwamba ndio watu yani unapoanza kumtafuta Mungu, usidhani kwamba watu watakuelewa sana. Utapigwa maneno ya kukatisha tamaa sana. Unaweza ukaanika maandazi yako pale leo mpaka kesho kutwa hakuna anayekuja kununua. Usiache. Kwa sababu by the time unaacha ndio watu wameshaelewa. Wanakuja wanaanza kuuliza, hivi yale maandazi yako wapi? Sasa alishaacha. Umerukia kwenye kitu kingine. By the time watu wanaanza kukuelewa, umeondoka, umebadilika rangi. Sasa tunashindwa kuelewa unataka nini. Piga mpaka imetokea. Badilisha mitindo tu, lakini usiache. Yaani badilisha mtindo. Kama umeweka chumvi, kesho ongeza na kasukari. Kama umeongeza kesho ongeza na pilipili manga. Yaani ni kile kile, ile badilisha mitindo. Mtafute Mungu mpaka atakapoonekana. Hajaonekana siachi. Haleluya. Hajaonekana siachi. Bartimayo akasema no, nimeanza, bora mgenizuia mdomo nisisikie sasa. Ili mradi nimeanza, nitaita mpaka Yesu aitike. Yesu akasikia sauti ya Bartimayo. Haleluya. Akasema hivi, nani ananiita? Mwiteni. Wale wale waliomwambia aisee nyamaza, wakasema kaka jitie nguvu twende. Haleluya. Haleluya. Wale wale wakasema aisee anakuita bwana, twenzetu bwana, jitie nguvu. Jitie nguvu. Kabla hawajasikia Yesu amesema, walimwambia wewe achana na hii kitu. Achana na Yesu. Wewe unamfahamu Yesu? How can you call Yesu? Wapambe. Hakuna watu wagumu kwenye maisha duniani kama chawa. They are very unpredictable people. Hawatabiriki. Anakuambia he's busy. Bwana nataka nimuone. Sasa yuko busy sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako sitanyamaza mpaka aitike. Na jioni ya leo hatutanyamaza mpaka aitike. Ili mradi ametupa nafasi ya kusikia, ili mradi ametupa nafasi ya kuita, tutaita mpaka aitike. Akamwambia muiteni, mleteni, mleteni, mleteni. Wakasema brother, unajua mimi best yako sana bwana. Hebu twenzetu bwana, jamaa anakuita. Wewe ulikuwa unaniambia zida, hamna, ilikuwa utani tu, twende. Anakuita bwana. Amekuelewa sana yani. Mzee amekuelewa. Mzee amekuelewa. Twende, anakuita mzee amekuelewa sana. Yuko vizuri. Unaona bwana, sasa ukifika pale mwanangu usisahau. Asi unajua hata Yusufu aliitumia hiyo Alipiga show moja hatari. Alafu akamwambia sasa mkifika kule msisahau. Alafu sasa mambo ya Mungu huaga hayako hivyo. Walivyofika jamaa akasahau. Mpaka kwa wakati wa Bwana. Haleluya. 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 Mtu mmoja ampigie makofi Yesu. Haleluya. Nakwambia hivi, amesikia sauti yako. Amesikia sauti yako. Na jioni ya leo anasema muiteni. Bwana asifiwe. Anasema hivi, namalizia. Akamwambia Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Yesu akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake, vazi lililokuwa linamtambulisha huyu jamaa ni kipofu. Akasema I say, ili mradi ameniita, hili vazi, huu upako wa upofu na uombaombaji nimeuweka kando. Hili jina la umasikini, Hili jina la historia ya kwamba kwenye familia yao hakuna hata mmoja ambaye amewahi kutoboa, ninalivua sasa, ninaenda kwake yeye aliyefanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Inawezekana una historia ngumu kupita maelezo. Inawezekana kuna historia kwenye maisha yako hakujawahi kutokea mtu hata mwenye bajaji. Inaanza na wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako, inaanza na mimi. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kwani Yesu alikuwa haoni kama ni kipofu? No. Alikuwa anataka kujua huyu jamaa kiu yake ni nini? Ni kiu anataka kupona au anataka hela? Kwa sababu inawezekana kiu yake ni kuendelea kutaka pesa. Anajua, anamuona Yesu kwamba kwa umati wa watu walionao, huyu jamaa lazima atakuwa na hela. Kwa hiyo Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Jioni ya leo Yesu anauliza, unataka, umekuja sawa, unataka nikufanyie nini? Umeacha kila kitu, umekuja, unataka nikufanyie nini? Shauku yako tarehe 26 mwezi wa 12 2023, unataka nikufanyie nini? What do you want me to do for you? Yesu, huoni kwamba sioni? Anaambia naona kwamba huoni, lakini unawezekana una issue nyingi. Specifically, categorically, what do you want? Mungu umekuja kukutana naye, unataka akufanyie nini? Simama. Unataka akufanyie nini? Issue gani ambayo uko nayo unasema Mungu, I want you to intervene. Mungu, ninataka hapa uingilie kati, hapa hapa. Mungu, ninataka hapa uingilie kati. Kitu cha kwanza kabisa, kama uko hapa na hujaokoka, kama upo na hujaokoka, ndio kitu cha kwanza cha kusema Mungu, niko hapa leo tarehe 26 mwezi wa 12 2023, nataka nianze upya kabisa. Nimekutana na wewe, nataka kukujua. Nataka uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninataka kuokoka. Kama upo na hujaokoka, inawezekana unapenda sana mambo ya dini lakini hujaokoka. Inawezekana unapenda sana kwenda kanisani lakini hujaokoka. Hakuna faida ya maisha bila kuwa na Yesu. Kama uko na unasema nataka kuokoka, nyosha mkono wako tuombe pamoja nao. Na kama wote tumeokoka, liko jambo inawezekana unatamani Mungu aingilie kati, lolote la kiuchumi, kifamilia, kikazi, kielimu, chochote. Unasema Mungu, hapa ninakuhitaji. Biblia inatuambia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, Biblia inasema wakiwa kama mmoja wakaimba wakishangilia kurejea kwa sanduku la agano, wakaimba wakamsema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Mungu ni wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Wingu likashuka. Na jioni ya leo, wakati tutakapokuwa tunaendelea na uimbaji, nina uhakika ya kwamba Mungu yuko katikati yetu na Mungu atajidhihirisha katikati yetu. Utapona. Mungu atakutana na hiyo shida na hilo changamoto katika maisha yako. How expectant you are. Unatarajia kwa kiwango gani? Kwa kadri ya matarajio yako ndivyo utakavyopokea. Kwa kadri ya kiu na njaa ulio nayo ndivyo utakavyopokea. Biblia inasema heri wenye kiu na njaa, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa, maana hao watashibishwa. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kushibisha kila nafsi yenye kiu, Kila nafsi yenye njaa, kila nafsi yenye uhitaji. Rosha kabasana korasaka, inua mikono yako, mwadhimishe Mungu, mwambie Yesu, niko hapa na kuhitaji. Yesu, niko hapa, ninahitaji mkono wako, ninahitaji uweza wako, siwezi bila wewe. Hakuna lolote ninaweza kulifanya pasipo uwepo wako. Yesu akasema, pasipo mimi hamwezi kutenda jambo lolote.